No
Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya bibie Zuchu huko mtandaoni.
On that.
E bwana, kuna vitu kadhaa vimevuja, tunaweza kusema hivyo, na vimeibua mjadala mzito. Watu wengi sana wamekuwa wakivizungumzia kutokana na kuvuja kwa hizo video pamoja na picha. Sasa kuna baadhi ya video ambazo kiukweli ukizitazama tu unaona kabisa kwamba bwana, hili jambo huko tunapoelekea huenda siku nyingine Zuchu akaja akaposti vitu kama hivi vya faragha, alafu vikaja vikaharibu kabisa brand kwa ujumla,
Night away. Now we
kwani kuna baadhi ya watu wameona kwamba hakukuwa na ulazima wa yeye kufanya hiki ambacho amekifanya. Bwana, jambo ambalo limetokea ni kwamba bibie Zuchu tunafahamu kwamba yuko katika mahusiano na Diamond Platnumz, na siku ya jana ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, yani birthday. Sasa kitu ambacho kimekuja ku happen bwana, kuna baadhi ya picha ambazo Zuchu alikuwa ameposti akiwa anamwish Diamond happy birthday. Baadhi ya mirror selfie wakiwa kwenye kioo amepigana picha wakiwa wanapigana mabusu, wamekumbatiana na vitu vingine kama hivyo.
We are gonna run the night away.
Lakini at the end of the day hayo mambo bwana ya kuishia hapo. Zuchu akaendelea kuonyesha mambo mengine ambayo yako very intimate zaidi kati yake na Diamond.
I wanna feel the love.
Na hapo ndipo ambapo hizi video ambazo zinamuonyesha Zuchu akiwa amemrekodi video Diamond akiwa amelala. Kitu kama hiki bwana kilitokea kwa Harmonize Konde Boy, japokuwa kwa Harmonize bwana alirekodiwa na bidada ambaye alikuwa hatumjui, lakini kwa upande wa Diamond yeye amerekodiwa na mpenzi wake Zuchu. So ni jambo ambalo kuna baadhi ya watu wameona kama vile halijakaa sawa. Kuna wengine wameona kwamba bwana, hayo ndo mahaba yenyewe na hivi ndo vitu ambavyo wabongo wanavipenda. Kwa hiyo kuna watu wamesupport, kuna watu wamesema vibaya, lakini at the end of the day kwa upande wa Harmonize yeye alirekodiwa bila yeye mwenyewe kujua, alikuwa amelala. Lakini kwa upande wa Diamond, hii video ambayo Zuchu ameiposti
Moment I've been
ni kwamba Diamond alikuwa amelala, lakini baada ya kupewa busu na Zuchu, basi moja kwa moja akaamka na akaona kwamba Zuchu anarekodi, Diamond akatabasamu.
Time. Hoping the best.
So hivyo ndivyo ilivyo kwa upande wa Diamond Platnumz, tofauti kidogo na Harmonize. Lakini pia vile vile kitu ambacho kimehappen bwana, video yenyewe tukisema kwamba tuizungumzie kiundani ni kwamba Diamond alikuwa amelala karibu kabisa na Zuchu, Zuchu akawa anamrecord bila Diamond mwenyewe kujua, and then Zuchu akasogea na kumkiss Diamond mdomoni, and then Diamond akafumbua macho akawa anaangalia, akamwangalia ni Zuchu, and then baada ya hapo akaangalia video akakuta kwamba akaangalia mkono wa Zuchu akaona kwamba umeshika simu, na hapo ndipo ambapo Diamond akasmile, mambo mengine akaendelea. So hivyo ndivyo situation ilivyo, na ni moja kati ya video ambazo kuna watu wameona kwamba iko very romantic na imependeza. Kuna wengine wamekuja wameikandia, kama unavyoelewa wabongo huwaga hawachelewi. So kupitia au kufuatia kuvuja kwa hiyo video, page mbalimbali zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, je, mpenzi wako anakubusu usingizini au tumwachie Mungu?
Ray of sunshine.
Alafu then hapa chini wakaandika kwamba bwana, penzi hili labda watake wenyewe kuachana, ila wambea tumeshindwa kabisa kulivunja. Alafu akakaa hapo emoji za kucheka.
Maybe together we're gonna scare the fear itself.
Peji nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana, Zuchu na Diamond mahaba ndindindi, wanapendana hawa kupitiliza.
Let us reach tomorrow, feel adventurous.
Peji nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba bwana, nyie, kwani Zuchu anampa nini Diamond? Mbona analala hoi tena zero distance?
Away.
Mambo hayo.
I wanna see the world.
Kuna baadhi ya page huko bwana wanauliza kwamba Zuchu anampa nini Diamond, mbona Diamond analala fofofo alafu karibu na yeye mno, yani zero distance. Haya, kuna huyu hapa amekuja, wadau hapa amekuja kuweka maoni yao, comment zimekuwa nyingi huko mtandaoni. Tumeona hapa kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, nilichokuwa na kisubiri nimekiona, sasa nilale nitulie. Mwingine amesema kwamba bwana ni kwamba Alafu kuna watu wanasema eti Zuchu ni mbaya. Hebu mwangalie huyo binti hapo alipo, hajapaka makeup wala hajaoga, lakini anaonekana bado ni mzuri. Wadau wanakuambia hivyo kwamba hiyo video inaonyesha kwamba ni asubuhi na mapema, Zuchu hajaoga bado wala hajapiga mswaki wala hajanawa uso wala kupaka makeup, lakini bado anaonekana mzuri. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, ukipendwa wala huna haja ya kuapprove watu, what for, huku ni kuto kujiamini. Kuna wadau wanasema kwamba Zuchu kuposti hizi video ni kama vile anataka kuapprove watu kwamba yeye anapendwa na Diamond, kwa hiyo ni kuto kujiamini. Kuna watu wameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana Zuchu, wewe sasa hivi upo kwenye ndoa, ndoa ni faragha, sio mitandaoni. Ndugu yangu wewe ni mtoto wa Kiislamu, au somo wako hajakwambia hayo?
Time.
Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo kwamba ndoa ni jambo la faragha na sio kuweka vitu mtandaoni, haijakaa sawa.
Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run.
Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana dahe, bwana ni kweli hawa jamaa wanadinyana bwana, hii tumemaliza utata. Mimi nilijua ni maigizo tu. Kuna mdau hapa amekuja kuandika hivyo, anadhani kwamba labda ilikuwa ni maigizo, ni madrama drama, mapicha picha, lakini baada ya kuona kwamba Zuchu yuko kitandani na Diamond alikuwa amelala hapo, ameamini kwamba ni kweli kuna jambo linaendelea. Lakini pia vile vile ukiachana na hiyo video, kuna video nyingine ambayo imevuja huko mtandaoni ikiwa inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa yuko behind the scene location pamoja na Zuchu wanashuti. Zuchu amevaa nguo kama vile polisi au security, alafu ni gari nyekundu juu inafunuka wakiwa wanashuti video. Kwa hiyo kuna music video ambayo inakuja hivi karibuni, na kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata za ndani kabisa, inasemekana kwamba ikawa ni video ya wimbo wao wa Inama.
Focus on.
Umeona bwana eh? Inawezekana ikawa ni video ya wimbo wa Inama ambapo inatakiwa kutoka hivi karibuni. Kwa hiyo ndio hivyo tena, wameamua waanze kushuti na behind the scenes zimevuja huko mtandaoni,
Let us reach tomorrow. Feel adventurous.
ambapo pia imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha wadau wengi. Watu wamependa hiki ambacho anachokiona kama kawaida. So ukiwa na wewe pia kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.